Imekuwa ni siku yetu kama taifa. Basi na siku zingine zinapokuja ziwe siku zetu pia. Na niwaombe vilabu mbalimbali hasa cha Simba na Yanga, inapocheza Simba ikiwakilisha taifa, tuishangilie Simba kama taifa. Inapocheza Yanga ikiwakilisha taifa, wana Simba waishangilie pia Yanga. Inawezekana haya nayo ndiyo yanatuchelewesha. Na ndio maana siku moja nilianza kufikiria, kwa nini tusichukue timu tu yoyote kule, hata ya jeshi, wanapiga gwaride pale, unaambiwa mpira cheza, ili tuondoe hizi notion za mtu akifunga goli hata yuko Taifa Star anasema amefunga kwa sababu ni mtu wa Yanga. Akipiga chenga akaleteleza penalty akasema hii ni kwa sababu ni Simba. Hivi vinatuchelewesha. Niwaombe viongozi wa mpira, ninajua mna vilabu vyenu, hata wewe rais najua wewe ni chama gani. Vyama vyetu tunapokuwa viongozi tuviache, tusimamie ushindi wa taifa hili. Na niwaombe wachezaji huko tunakoenda, kama una mpira wako usiogope wewe ni Yanga, usiogope kumpasia Simba akafunga. Unarudisha nyuma kwa mtu mwingine kabisa. Mcheze kama mlivyocheza jana. Lakini mlivyocheza jana, nina uhakika mkiendelea katika spirit hiyo, wachezaji wengi watachukuliwa katika timu za kimataifa. Na hilo ndio ombi langu pia, kwa sababu mchezo ni biashara, na biashara hii tusiilazie damu. Kwa ndugu Hassan, umefanya kazi nzuri. Najua umepata changamoto nyingi, usingeweza kuzizungumza hapa, lakini ushujaa wako na uzalendo wako ndio umekufikisha hapa. Usikate tamaa. Nataka kukuthibitishia, kama ulivyo mchezo wa ngumi, kama ilivyo michezo ya mpira, kama ilivyo michezo mingine, sisi kama serikali tutaendelea kuwapa support. Kwa timu ya Queen ninaikabidhi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nayo huko katika mashindano yao waweze wakafika mpaka huko mwisho. Sifahamu wameshafikia wapi au wameshaondolewa, bado wamo kwenye michezo chezo, bado wapo, si ndio? Au wameshapigwa, wameshaondoka? Wanacheza tarehe 5 mwezi unaokuja. Basi nakukabidhi wewe makamu, shida zao uangalie. Kwenye hii michezo mingine nayo kuja kuja, waziri mkuu utakuwa na communicate na wizara. Kwa wizara ya michezo sasa tutakuwa tunazungumza vizuri. Angalau mlipofikia hapa mmenifurahisha. Fikisha hizi message kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Na leo nilimpigia, nafikiri alikuwa yuko njiani akienda kule. Nimefurahi. Ninataka waziri akiniambia tunashinda.